Mambo vipi? Mambo ni aje? Popote pale ulipo, hii ni SNS na hii ni Recap. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kabla ya kusema kitu gani ambacho leo tunakidiscuss hapa, nataka niwaambie wana SNS kwamba shaka ondoa. We are very good, we are very comfortable hapa. Oh, Sky imebanana, sijui ni nini. Najua mnatupenda sana lakini we're very comfortable.
Yeah.
Au mnahisi kubanana jamani?
Hapana, na unajua siku zote usitake vitu vifanane. Kuna sometimes tunataka utofauti na nini, so tulikuwa na uwezo wa kuwa na space kubwa, lakini we are happy kwa hapa tulipo.
Au sio? Ama ni space la China Skies unaliona.
Yeah.
Kwa hiyo bana, kila show inakuwa na vibe yake.
True.
So behewa ile.
So we are very good, sio behewa. Yeah, tuko comfortable sana. Maana unaona kama wanakuhurumia wewe bwana, kama vile unashindwa kupumua sijui.
Yeah. Amna. Niko fresh.
Uko fresh kabisa.
Yeah, niko sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo jamani, shaka ondoa. E bana, story ya town, story kubwa sasa hivi si tu Tanzania, East Africa na katika ulimwengu wa soka duniani ni kusainishwa kwa Mbwana Samatta katika klabu ya Aston Villa.
Yeah.
Jamaa anatua Villa Park. Bana kule Mwanza bwana, kuna kiwanja kinaitwa Villa Park. Mwanzoni mwanzoni wakati niko naishi huko ilikuwa ndo kiwanja ambacho umepata mgeni yani lazima umpeleke Villa.
Okay.
Kwani sasa hivi kuna viwanja vingi, tutaenda Malaika si wapi,
Ilikuwa maarufu sana, yeah.
Yeah.
lakini enzile lazima Villa afike. Kwa hiyo Villa Park ilitajwa ama iliitwa hivyo kutokana na kiwanja ambacho Aston Villa wanakitumia,
Yeah.
Okay.
ambacho ndo hivyo sasa Mbwana Samatta atakuwa anakichezea pale. Kuna vingi niko sivijui, imeniambia kwamba Premier League ile page yao ya Instagram kwamba huwa hawawekiweki vitu ovyo,
Yeah.
Yeah, yani wameweka pale, waga wanaweka vitu ambavyo kidogo vina make headlines na nini vya kuhusu Premier League.
wamemposti bwana. Yeah. Okay.
Kwa hivyo Samatta mpaka kupostiwa, which means naye ame make headlines kwenye usajili wake na nini, that's why wameweza kumpost kwenye page yake.
Yeah.
Na kama hiyo haitoshi, wameenda mpaka kucomment kwenye page ya Aston Villa, unaona?
Ah.
Yeah, kwa hivyo it's not a joke.
Na kwenye usajili waga wanaangalia labda gharama kubwa ya mchezaji au tuseme labda mtu ambaye amekuja katika ligi ile afu akatikisa.
Yeah. Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo kwa Samatta naona kabisa wale jamaa hawaposti ovyo ovyo katika hizi sajili. Waga kuna sababu ya msingi ambayo wanapelekea kumposti mwanasoka ambaye amesajiliwa katika ligi yao.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Samatta wameshtuka, unajua zile vurugu za Watanzania kule.
Yeah.
Kuona kabisa huyu ni nani, umeona?
I see.
Kwa nini imekuwa na nguvu kubwa hiyo? Kwa hiyo maana pia wakaamua kuposti kwenye
Unajua jana wakati wamemtambulisha kwenye page ilikuwa kama saa 5 hivi kuelekea saa 6.
Yeah.
Mlikuwa mmelala nyie.
Tulikuwa tuko macho na bahati mbaya sasa tumeifanya ile inapanda inakuja kutoa ushafuatilia.
Na nyie mlikuwa mpati.
Yaani ilikuwa ni yani ilikuwa sema tulishindwa kuwasiliana.
Studio yenu mlikuwa giza lakini kwa mnafanya
Yeah.
Okay.
Anaambia si imeshapanda bwana.
Poleni bwana, pole.
Ishaenda.
Alafu wewe mbona mlikuwa mpatikani kwenye simu nyie?
Kweli?
Maana nataka kuwauliza vipi, mmeona hiyo?
Hapana.
Amna
Kwa sababu kuna wana SNS walikuwa washaanza kutuambia mnachelewa, sio ni nini.
yeah.
Sisi tulikuwa hewani kama kawaida.
Kweli?
Labda alikuwa anaongea kidogo na simu, si unajua?
TCRA hawajatupitia, tulikuwa hewani kama kawaida.
Okay, basi nimejua mmelala bwana vijana.
Yeah. Hapana.
Hamna.
Nikasema nyie mnalala saa 6 nyie?
Hapana.
Sio kawaida.
Hamna bado.
Kumbe mlikuwa mnafuatilia.
Hapana.
Baadaye nikaona wewe umepost nikasema hawajalala hawa.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa kidogo nanilio anatumika kwenye simu, ndio maana ukamkosa.
Alikuwa anatumika simu ya Kenya.
Unajua mida ya saa 7 usiku, saa 6, saa 8 hivi.
Speaking of Kenya, Twitter ina trend ile ya karibu Samatta, ile hashtag ambayo wameweka wao wenyewe Aston Villa, na asilimia tuseme 70 ya tweets za Wakenya ambao kwa utani by the way wamekuwa wakipenda kututania, wakiwa wanasema ni wao Samatta ni nini, lakini wanatuongezea, nadhani pia wao wanaongezea hiyo kuonekana hata wao Premier League kuona huku kwenye
Yeah. Yeah. Aston Villa. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Twitter kwamba jamaa ana trend.
Yeah.
Kwa hiyo asanteni sana wa Kenya, japo mnasema kwa utani by the way kwamba
Yeah. Mm-hmm.
Wow.
Samatta ni wenu, lakini tunashukuru kwamba mnampenda.
And by the way, nilikuwa naangalia kwenye moja ya TV leo Kenya, wakawa wanazungumzia hiyo story. Wanasema bwana wa Tanzania kwenye masuala haya ya social media hatuwawezi. Umeona, like sasa hivi East Africa wamefanya Samatta na trend. Walikuwa wanasema oh, nyinyi mlikuwa mna wanyama wenu kwa sababu unafahamu wanyama anacheza Uingereza.
Yes.
Yupo kwa muda kidogo. Sasa hivi wamempata Samatta, wanatamba. Na kuna mwingine akatania akasema hivi, sitashangaa nikiona Diamond anatoa wimbo hivi karibuni unaitwa Samatta na Aston Villa.
Bana, I say.
Yeah. Alafu Kwenye zile comment za wabongo kwenye page ya Aston Villa ni kwamba unakuta watu wanaandika alafu mmoja akaandika Kiingereza. Hakuna kuandika Kiingereza. Umeona hapa ni Kiswahili wenyewe huko watatranslate wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kunakuta kuna ile majibizano kati ya mashabiki wenyewe yani kwenye page yao pale.
Yeah. Au sio? So comments nyingi za Kiswahili na Aston Villa bila shaka wanaelewa kwamba kwanza ni kwa sababu Samatta ndo mchezaji wa kwanza kuwahi kutokea Tanzania kuchezea
Yeah.
Yeah.
klabu ya ligi kuu ya England.
Aston Villa ya Uingereza, yeah.
Unaona, kwa hiyo wanaelewa excitement ya nchi nzima ilivyo kumsaini kama yeye. Kwa hiyo wana expect kitu kama hicho kwenye peji yao, na naona Instagram followers wanazidi kuongezeka zaidi
Yeah.
Yeah, wanapanda sana.
kwa muda mfupi sana. Nadhani milioni 1 itakuwepo pale very soon, kwa sababu wasanii wakubwa nimeona Diamond amepost na kuitag ile account na wengine wengi wamefanya hivyo.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ile account itazidi kuwa kubwa na Aston Villa pata damshi kwa sababu ya wingi wa mashabiki kutoka Tanzania.
Yeah. True.
Na pia so wamepost ile interview kwenye account yao ya YouTube.
Yeah.
Yaani ilikuwa naangalia zile video zao, hii yani kwa muda mfupi inaangaliwa sana, lakini pia hata comments ni nyingi sana ukilinganisha na zile ambazo walifanya zamani, walikuwa na post labda na soka wao na au kuhusu vitu vyao.
Yeah. Okay.
Hii imekuwa na utofauti sana. Kwa hiyo tunaona vitu vipya katika klabu hii, vipya yani.
Yeah.
Yeah.
Maana ndani ya saa moja ile posti ya Instagram ilikuwa na zaidi ya comments 10,000 ndani ya saa moja.
Yeah.
Kwa hiyo sio kawaida, sio kawaida.
Yeah. Sio
Sio kawaida kwao.
Na by the way, kwa wale ambao wanatamani sana kujua Samatta ameongea nini katika hii interview ambayo amefanyiwa na Aston Villa wenyewe, naenda katika peji ya Instagram ya Simulizi na Sauti.
kawaida, yeah.
Nimechukua muda kidogo, nimetafsiri, nimeweka captions za Kiswahili. Kwa hiyo kwa wale ambao Kiingereza kitakuwa ni tabu, basi nimewasaidia kuweza kuelewa Samatta ameongea vitu vizuri sana by the way.
Yeah.
Yeah.
Kaongea yuko proud, yuko comfortable na lugha. Ameeleza kuna mchezaji mmoja anaitwa Gabriel ambaye ndo alikuwa top scorer wa Aston Villa katika ligi ya England, ambaye nimemwona vile vile ameposti
Yeah.
Yeah.
hiyo video akisema tunakutegemea
Yeah.
Yeah.
Samatta, au sio?
Yeah.
Unaona eh?
Yaani kifupi ametengeneza attention na watu wengi nadhani wana matumaini makubwa sana Samatta. Ukiacha tu wa Tanzania, hata watu wa Uingereza pengine ambao walikuwa hawamfahamu kwa hiki ambacho kimetokea,
Yeah.
Yeah.
unaweza kuona kiasi kikubwa kwamba wengi sasa hivi macho yapo kwao, na hata vilabu vingine ambavyo pengine vilikuwa havielewi ama havifikiri kumsajili Samatta, nadhani huu ndio utakuwa ni muda sahihi wa kumwangalia zaidi.
Wanajuta.
Yeah.
Kwamba huyu ni nani? Unajua lazima mjiulize huyu ni nani?
Yeah.
Naamini kama atafanya vizuri hata kama muda mrefu, kwa sababu amesaini miaka 4.5 Aston Villa.
Yeah.
Kwa hivyo hata kama muda mrefu sana wanaweza kaja kumnunua.
Kwa hiyo maana ni kwamba inaweza ikatokea timu ikapanda dau.
Yeah.
Ah.
Na ukiangalia malengo ya Samatta ni kucheza zile klabu kubwa.
Yeah.
Yeah.
Umeona labda Manchester, Chelsea nini. So
Mbona umeanza Manchester? Ah, wewe ni Arsenal.
mimi ni Arsenal. Nimesema zile kubwa, Arsenal, Manchester, umeona Liverpool.
Yeah. Okay, kidogo nifikiri umejipigia pande.
Anajua Arsenal sio kubwa, kwa kaiondoa.
Aite.
No, unajua yeye Samatta ukimwangalia ni kama vile anaitamani sana Manchester.
Okay.
Yeye mara nyingi ukimfuatilia si mtu ambaye anaitaka Arsenal.
Okay.
Yeah, pale fresh tu.
I mean, akitua Manchester United ni noma.
Yeah.
Nakumbuka nilisoma comment moja kwenye kwenye ile kampuni ambayo ndo wakala wake wanaita Scouts Management something, wako Instagram pia. Kuna mmoja akacomment akasema, siku Samatta akisign Manchester United msichelewe kutuambia kama hivi.
Okay.
Unaona, kwa hiyo Watanzania wengi wanatamani afike huko, lakini huu ndio mwanzo. Tunashukuru sana kwa sasa kwamba ameingia Aston Villa, na bila shaka kocha wake anaitwa Dean Smith ana matarajio makubwa kwamba atawasaidia kuweza kupata magoli.
Yeah. Kabisa.
Sana kwa sababu ukiangalia Genk kama amefanya vizuri, lakini yani ilikuwa ni klabu ambayo sio kubwa sana, umeona, sio kubwa sana, lakini kwa upande wake yeye unaona kabisa alikuwa mfungaji bora, lakini pia katika UEFA ameingia nyavuni.
Yeah.
Kwa hiyo unapata picha kwa klabu kama Aston Villa ambayo ina watu, umeona, watu ambao kwenye soka uwezo ni mkubwa, na ukiangalia na uwezo wa Samatta unapata picha kabisa kwamba nyavu nyingi atazitikisa.
Yeah.
Inategemea kuona makubwa, yeah.
Okay.
Na advantage nyingine ni kwamba Aston Villa sasa hivi wako sehemu nzuri kwenye msimamo wa ligi. Sababu unaona kabisa ni kwenye tatu za mwisho zile kushuka.
18. Yeah.
Wako kwenye top 3 ya kushuka chini, unaona. Lakini ukiangalia gap ya wale wa chini Na hawa sijui 17, 15 kuja 10 na ngapi hapa, so point nyingi.
Yeah, so kubwa point zao.
Kwa hivyo kama watashinda game chache wanapanda juu.
Wanapanda.
Unaona, so Samatta kama ataweza kuwavusha hapa itakuwa ni kitu kingine, shujaa, unaona.
Yeah. Kwanza atakuwa shujaa. Ameingia wakati mzuri sana wa kutafuta point zake tatu muhimu kwake yeye binafsi, kwa maana ya kwamba akiwasaidia kupata ushindi labda mfululizo mara 5, tayari watapanda juu, watakuwa wataondoka kwenye danger zone.
Tatu muhimu, yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watamkumbuka vizuri.
Yeah, kabisa. Na yes, na Uingereza wana sifa moja kwamba vilabu vingi vya Uingereza wako vizuri kwenye kubrand wachezaji. Ndio
Yeah.
Yeah.
maana unakuta wachezaji wengi ambao wamepita England waga hawauzi kwa bei ya mbuzi.
Okay.
Lazima bei zao zitakuwa juu. Tofauti pengine na wakienda Bundesliga, labda wacheze klabu kubwa kama Bayern na nini. Wakienda labda Hispania, asipocheza Barcelona, Madrid, akicheza klabu zingine hizi bei zao zinakuwa za kawaida. Lakini ukienda Uingereza, klabu yote as long as inashiriki ligi kuu ya Uingereza, basi wewe utabrandiwa as long as unafanya vizuri utakuwa mkubwa. Na kweli naona kama ni tobo lingine kubwa sana sasa hivi kwa ndoto za Samatta kutimia.
Ligi ile bwana ina sifa moja yani. Yaani ukituo tu katika ligi ile ushakuwa yani star mkubwa.
Yeah.
Huo unaujua au haujui.
Yeah.
Yaani nimeshuhudia wanasoka wengi wakija pale kwa mara ya kwanza wakitambulishwa nini yale matambo, unakuta mtu yani alikuwa ni wa kawaida sana, lakini umaarufu unakuwa mkubwa, lakini pia hata thamani yake inapanda. Kwa hiyo kwa Samatta kama akitupia tu sio simu.
Mimi I'm sure akifanya vizuri watu watavunja mkataba ule. Vilabu vingi vitavunja mikataba kabisa, mkataba wa Aston Villa.
Alafu anapanda hata mara tatu ya kile
Hiyo ina watu
Yeah.
alichomtoa.
hizo zinafanyika sana hizo. Kama amefanya vizuri na vilabu vinamtaka, unafika dau pale, kwa sababu pale kuna amount ambayo imewekwa, kama ikitokea klabu inataka kuvunja mkataba inatakiwa ilipe shilingi ngapi.
Yeah. Okay.
Wale wamenunua kwa pound 10, si ndio?
Milioni 10.
Milioni 10, yes.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna dau ambalo limewekwa, kama itatokea mtu anamtaka Samatta na
Mtu anapiga 80 pale utakataa.
utaona watu wanaweka.
Kwa sababu ukipigwa 80 unachukua wachezaji unaotaka wewe.
Yeah, huwezi kataa.
Na Aston Villa kwao ni faida, unaona, yes.
Yeah. Kwa hiyo wanaweza wakakubali.
Yeah.
Well, nilikuwa nafikiria tu hapa mtu kama mimi Baby Sky ambao kumaliza dakika 15 ya mchezo wa soka ni issue, labda kama iwe kombe la dunia. Nasema tutakuwa tunaangalia vizuri sana mechi Aston Villa, nadhani tutaangalia mpaka mwisho this time.
Yeah. And of course Aston Villa sasa hivi imekuwa ni kama imeingia kwenye klabu kubwa ambazo zitakuwa zinatazama Tanzania.
Yeah, ni kweli.
Sana.
Kwa sababu changamoto kubwa ambayo ilikuwa inampata Samatta akiwa Genk ni kwamba ligi yao ile haioneshwi.
Yeah.
Unaona, ni ngumu sana, ina nguvu huko kwao lakini sisi kuiona inakuwa ni shida.
Haina nguvu kabisa kwa huko hamna.
Yeah. Nilikuwa naona matokeo tu Instagram.
Unaona, sasa hivi yes, sasa hivi wamekuja kwenye ligi ambayo mtu ana access ya kuona kila weekend.
Yeah.
Kwa hivyo unajua kwenye vibanda umiza hivi wana vilabu vyao, hata hao wanaoonyesha mipira wanajua kuna hii klabu hii Manchester ikicheza tunapiga hela.
Ambao neema sasa hivi inakuja kwao.
Kwa hivyo Neema sasa hivi inakuja kwa Aston Villa. Aston Villa sasa hivi hata acheze na nani, watu watajaa nyomi kama lote.
Yeah, lazima nyomi kwa sababu anamwangalia Samatta.
Yes.
Unaona?
Na sasa hivi kila mtu ni shabiki wa Aston Villa.
Yeah. Mi nimejisaini, nimesha sign ni mwanachama
Chibu amesema kabisa yeye mwenyewe kwa
Yeah.
kwenye, kwa sababu kuna ile video niliangalizia kwenye website yao ili uiangalie full mpaka uwe umejiregister.
Okay.
So nikafungua account yangu pale nikajisajili nikaweza. Kwa hiyo tayari mimi ni mwanachama kupitia
Wa Aston Villa.
Wa Aston Villa.
wa Aston Villa.
Yes.
Akiama na naye.
Yani akiama na amanaye. Kwa hiyo tayari mimi nasubiria tu labda kitambulisho au nini, majezi manini tutavaa sana.
Yeah.
Siku moja kashachukua.
Harmonize nimeona ashachukua jezi yake tayari. Yeah, mapema tu.
Kuna watu washazileta hapa. Sasa
Zishaanza kutengenezwa, yani yes.
fake nyingi zitakuwepo nyingi sana. Yeah,
Nyingi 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 nyingi.
Nyingi sana zishaanza kuchapishwa.
I see. Lakini ukipata ile real yenyewe na I see hatari.
Sasa hivi unajua zilikuwa zinauzwa original za klabu, ila tu wanaenda pale wanakuongezea jina.
Za muda mrefu. Yeah.
Labda nimeona Harmonize amechukua kwenye duka la Shafi, wameongeza tu Samatta pale nyuma.
Alafu Shafia anapiga hela sana huyu jamaa.
Sana, sana.
Yeah.
Ana duka la kuuza jezi.
Na nadhani ataingiza zile zenyewe kabisa.
Yeah. Yes. Amesema zimefika.
Okay.
Yeah.
So mchezo.
Kwa hiyo atapiga hela sana.
Fursa.
Watu wanasubiria sana siku ambayo Samatta ataingia uwanjani. Ataingia siku ya tarehe 28, itakuwa Jumanne, ambapo Aston Villa ita menyana na Leicester City.
Okay. Okay.
Au sio? Ndio hii itakuwa mechi yake ya kwanza akiwa na
Game ngumu sana.
Ngumu
game gumu ile.
Wako vizuri sana Leicester msimu huu.
sana sana sana. Leicester hawa watatu.
Okay.
Wana perform vizuri sana. Walikuwa wapo kwenye top 4 nadhani, hawajashuka.
Nafasi ya pili sasa hivi, kitu kama hicho, ya pili au ya tatu.
Yeah.
Pagumu hapo. Sasa hapo ndo imagine akipiga bao alafu akashinda.
Pagumu. So hiyo of course na inawezekana kwa sababu ameshaonesha hivyo kwenye mengi.
Yeah. Yeah.
Amekutana na Liverpool ambao wako vizuri, UEFA akiwa na Genk ambayo of course iko vizuri, lakini kwa level ya Genk na Liverpool unaona kabisa ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Lakini amekutana, anakuja sasa hivi Aston Villa, klabu ambayo iko kwenye Premier League kwa muda mrefu.
Yeah.
Unajua ligi hii ni uzoefu tu, vitu vingine vinafanyika kiuzoefu.
Yeah.
Tayari wachezaji wengi wana uzoefu na hii ligi. Wanaenda kukutana na Leicester City. So game itakuwa ni game rahisi kwa Leicester? Hapana.
Game ngumu.
Ni game ngumu kwa sababu Aston Villa nao wanapambana kutaka kuto kushuka daraja.
Kutoka huko.
Leicester nao wanataka waendelee kubakia top 4. Kwa hivyo ni muda mzuri sana kwa Samatta naye kuweza kufanya maajabu.
Yeah.
Naamini magoli atakayofungwa yataandikwa sana Uingereza.
Aliulizwa kwenye ile interview kwamba unadhani kushiriki Champions League imekupa experience? Akasema ni kweli, kwa sababu nimeweza kukutana na best defenders in the world, sasa Van Dijk ambaye wamjua shughuli yake, lakini alimpenya na akapiga bao.
Yeah. Van Dijk. Yeah.
Kwa hiyo anasema hakuna kinachomtisha. By the way, mimi nadhani experience ya Champions League pamoja na Europa pia zimempa confidence sana kwamba
Yeah. Sana.
Yeah, kabisa.
hamna kipya tena. Kuna kipya gani sasa?
Yes, sana. Sana. Unajua kucheza kwenye uwanja wa Anfield, uwanja ambao una mashabiki wengi kama wale, alafu kwenye game kubwa kama za UEFA ambazo watu wanahangaika kuqualify ama kufuzu na bado ukashinda, unajua kuna ile uoga, lakini mtu amegain confidence, yeye mwenyewe ameweza kuonesha uwezo wake binafsi, mbali na kwamba Genk imefungwa kufanya vizuri, lakini unaona kabisa Samatta alionekana.
Yeah.
Unafunga bao zuri, sio la kubahatisha, labda
Yeah.
La ufundi yani.
imekupiga tu imeingia yenyewe.
Alafu unajua la kwanza walimkatalia lile.
Yaani yeah, afu kwa la wazi.
Akaja akaweka tena.
Umeona? Bao safi kabisa limetafutwa, amejiposition vizuri.
Yeah.
Kafunga bao zuri kabisa. Kwa unaona kabisa mtu ambaye si wa kubeza.
Au sio?
Uwezo wake sio wa kitoto.
So Tanzania tuko happy, tumefurahi, kila mmoja kafurahi na tumuombee kwa sababu kiukweli ameipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania. Kuna watu wanatutamani jamani, kwa hiyo tushukuru hiki ambacho tumekipata. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na Samatta kusainishwa rasmi na Aston Villa? Tupia comment yako na tukutane katika session nyingine tena ya Recap. Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. We will be right back.